We dada vipi? Unamwagaje maji bila kuangalia?
Samahani kakaangu, sijafanya makusudi kukumwagia maji. Kama hutojali, naomba tuingie ndani nikakukaushie nguo zako.
Tani.
Kama hivyo hutaki, vua shati lako nikakukaushie.
Unapofanya kazi zako kuwa makini, kuna watu wengine wamevurugwa.
Sawa, samahani.
Nalifuta chozi linanitiririka, wesi ulisema mwenyewe uniachi mpaka kufa. Mangapi nilishuhudia nikapotezea, ila bado kubadilika. Kwa upole wangu ukanionea, ona sasa nadhalilika.
Yaani Rabia anapenda kuwa jina la kwanza, afu madeni ya wenzake yeye alipi.
Hela zake zina mambo mengi. Kaja kanikopa vijora hapa na mdai. Sasa sijui hata hela zenyewe anazozitafuta nazipelekea wapi.
Afu anapopenda kubadilisha mabwana yule. Leo huyu kesho huyu. Kama chupi yake niko nabadilisha vesi kwa kidogo alafu afadhali. Yaani madela mapya chupi ya zamani kama anaofanya wanaume ndio na wewe.
We naye.
Tena kina nani wanaokuja?
Mabwana zake.
Tushapita nao.
Vipi basi?
Fresh.
Nakaa.
Oh.
Mambo doli.
Doli. Ina maana hadi leo umeshindwa kutofautisha.
Kimaanisha nini?
Mimi sio Doli, mimi Esther.
Wewe Esther? Yeye wenyewe imezidi kufanana.
Hamna, ni kawaida tu.
Vipi nimemkuta?
Hapana, hujamkuta. Kwa kwani hamjawasiliana?
Hapana, sijaongea naye.
Mimi nimemwona katoka shu kaenda. Sijamwona tena kurudi.
Oh. Unaweza tukazungumza kidogo?
Kuzungumza?
Yeah.
Hatuwezi kuzungumza hapa. Nakuja.
Vipi rafiki yangu?
Poa.
Na maongezi na yeye ya muhimu sana.
Nataka tuzungumze.
A private, yani kwa hapa uongo.
Umenitoa pale umenileta hapa. Bado haitoshi.
Si unaweza ukapata siku hata ukatoka hivi.
Toka tena.
Yeah, yani tunakaa sehemu, tuna ni hivi yani tunakaa tunazungumza fresh.
Sawa.
Nifanye mazingira nani basi hapa.
Poa.
Kuona mchukuliaje rafiki yako, maana leo mara yupo na Dori, anamchanganya Esther, Rabia. Yaani mimi nakuwa siwaelewelewi, huko anang'ata huko anang'ata. Yaani anajikuta kama player, yaani anachezesha tu pale kati. Usije kumwambia.
Yaani si unajua mwenyewe kwanza anakubalika na mademu. Umeona? Yaani anakubalika na mademu.
Chris. Umeona mwana?
Poa. Poa basi mwanangu.
Poa.
Tutazidi kuwasiliana. Poa. Naona ushatongozwa tayari.
We naye hata hajanitongoza.
Sasa muda wote mlikuwa unafanya nini? Wewe tena.
Vitu vingine ni siri. Wewe naye.
Dondondo si chululu.
Mwizi, mwizi, pochi yangu, mwizi, mwizi. Mwizi, mwizi, pochi yangu jamani, msaada. Mwizi, mwizi, pochi yangu, mwizi jamani, mwizi. Mwizi, pochi yangu jamani, msaada, mwizi. Mwizi, pochi yangu, mwizi, mwizi, pochi yangu, mwizi, mwizi.
Haujaumia bro?
Haujaumia. Angalia mtaa unawezi sana huu. Hizi shinto ilibiwa hapa hapa. Hivi hivi. Sema si fresh. Haujaumia?
Basi baridi nakuacha hapo, ndokeni wanangu fresh huyu kabisa.
Asante. Haujaumia?
Kidogo.
Kama nakukumbuka. Ile siku ulipita nyumbani kwetu nikakumwagia maji bahati mbaya. Sasa ile siku ulikataa nikukaushe nguo zako. Leo basi naomba nikakupata huduma ya kwanza nyumbani kwetu.
Hapana.
Nakuomba.
Wewe una lengo gani na mimi? Maanake siku ya kwanza ulivyonimwagia maji ulitaka tuingie nyumbani kwako. Na leo nataka tuende nyumbani kwako.
Sina nia yoyote mbaya. Nikukusaidia tu. Leo umeumia, afu umenisaidia.
Sawa. Ni huko.
Naweza kukusaidia?
Sawa.
Mdogo wangu umezingua kinoma ujue mwanangu. Oa, yule kuku tumemtoa mbali kinoma. Alafu ule mkoba unavyoona pale mwanangu una mitipula kibao. Mdogo wangu nimekupia pasi, ucheze kama Pele alafu nakuona unajamba jamba vitani unastua maadui. Umezingua dogo.
Sasa ulitakaje? Eh? Wewe ulitaka nichukue mkoba uniachie msaa peke yangu?
Kwa hiyo dogo, ina maana wewe ulitaka picha lote nicheze mimi, alafu dakika za mwisho mdogo wangu uje ukinge mikono au sio unataka kitonga. Shamba nini wewe? Shula kiuno.
Oa, mimi sio shula. Shula dada yako kwenu huko.
Unanitolea namba au sio?
Sasa utanifanyaje?
Unanitolea namba na kuuliza. Vaa vizuri babu. Na mtu. Naona umetutembelea maskani kwetu, so karibu.
Bora hata ungekufa kwa kile nilichokisikia nikiwa pale, mara 1000 ungekufa. Maana haiwezekani kila siku mimi naongea na wewe, niongee lugha gani unielewe?
Sasa mtu maneno gani unaongea?
Sio maneno gani, kila siku naongea na wewe. Acha hizi kazi za wizi, mimi sizitaki. Eti natembea najitapa kwa marafiki zangu, wananionaje mimi natembea na mwanaume mwizi? Sikia, kuanzia leo mimi na wewe basi, siwezi kuendelea kuwa na mwanaume mwizi. Sijui unanielewa? Sitaki kuona SMS yako wala kunipigia. Fanya kama vile unijui. Nimemaliza.
Wesi ulisema mwenyewe uniachi mpaka kufa. Mangapi nilishuhudia nikapotezea, ila bado kubadilika.
Wa mtu? Mtu?
Upole wangu kanionea, ona sasa nadhalilika.
Naelewa nimekosea sana. Ila mimi ninachoamini katika hii dunia hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Kwa hivyo naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekukosea na nakuahidi kwamba sitofanya tena kitu ambacho naamini kitakukosesha furaha kwenye maisha yako, na nitabadilika, nitakuwa mtu mwema na nitafanya kila kitu ambacho nitahakikisha kinakufanya ufurahi. Kwa hivyo naomba unisamehe sana.
Hizo ahadi zako nimeshazichoka. Kila siku unasema hivyo hivyo, na sioni mabadiliko.
Safari hii namaanisha ninachokizungumza na kuahidi nitabadilika.
Unaniahidi?
Ya, nakuahidi na namaanisha.
Oh. Kamkubwa. Kamkubwa. Yaani mimi hapo muda wote nikajua mnaongea kitu cha maana. Yaani kisa ucho wako ndo anakutia udhaifu.